Namwita Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Idi Kasim na Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nijielekeze moja kwa moja kwenye sekta ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi sekta ya barabara nchini imekuwa na changamoto nyingi sana, na hii ni kwa kukosa vipaumbele, yaani hatufikiri kimkakati. Na nitoe mfano hapa upande wa REA. REA wameanza kusambaza vijiji umeme kwenye vijiji vyote na wanahitimisha, na sasa wanakwenda kwenye vitongoji. Hali kadhalika na kwenye barabara tungeiga mfano huu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba leo hii bado nchi yetu baadhi ya mikoa haijaungana, lakini bado tunakwenda kujenga barabara za wilaya. Mimi nadhani hapa tuna misuse resource. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilinganisha upatikanaji wa rasilimali fedha na mahitaji ya barabara nchini ni makubwa, haifanani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. Wachumi wanasema opportunity cost, una foregone for the best alternative. Sasa niombe serikali na nishauri ije na mpango wa kukamilisha kwanza kuunganisha mikoa yote nchini. Kwa mfano mathalan mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro katika uchumi wa taifa letu ni mkoa wa tano kwa pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa huu bado mpaka leo haujaunganishwa kwa kiwango cha lami na mkoa wa Lindi na mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Na ukiangalia mkoa huu kwa kimkakati, sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe tu kwamba wizara sasa ya ujenzi na niseme kwa dhati kabisa, jamani, katika eneo hili tusipoliticize. Tusifanye maamuzi ya kisiasa katika ujenzi wa barabara zetu nchini. Kwa mfano, kuna madhara makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, watu ukitazama kiuchumi, barabara ya mkoa na mkoa unufaika ni wengi ukilinganisha barabara ya wilaya na wilaya. Lakini hata vile vile kiuchumi, barabara ya mkoa na mkoa na wilaya na wilaya tofauti kabisa, lakini madhara yake makubwa katika ugawaji wa rasilimali za nchi. Kunakuwa na uneven distribution of national income kabisa, kwa sababu mtu wa leo hii wilaya na wilaya wana barabara ya lami. Morogoro, ukizungumzia Morogoro na Njombe hawana lami. Kwa hiyo kuna wilaya ngapi hazina lami kwa mkoa wa Morogoro? Ni nyingi kulinganisha na wilaya ambayo tunazungumzia. Kwa hiyo niombe tu serikali sasa, kwa kuwa tunakwenda kwenye kipindi cha budget, tuje na mpango wa kukamilisha lami kwenye mikoa yote kwanza, ili twende kwenye wilaya, na hii itawatendea haki wa Tanzania. Mfano mzuri barabara ya Morogoro Njombe boda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Barabara hilo Mheshimiwa Mwenyekiti inaunganisha mikoa ya nyanda za juu kusini. Nikitaja mikoa hiyo ni mingi kweli, mpaka Rukwa, mpaka Ruvuma barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu inapitia hapa Njombe Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tosha kusema kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na nishukuru serikali imeanza kuchukua hatua. Ila hoja yangu ya msingi, tunazungumza kwa habari ya kilomita zile 50, barabara Morogoro Njombe boda kutoka Ifakara ipite Mlimba iende Madeke Lupembe mpaka Kibena Junction. Barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa naambiwa mchakato wa manunuzi na mwaka wa fedha unaisha. Kwa kweli mimi naomba niseme tu kwa dhati, kipindi cha bajeti Wizara ya Ujenzi jiandae kisaikolojia, nitashika shilingi. Nitashika shilingi. Sitakubali kuona kama rami inazozungumziwa kilomita 50 kutoka Ifakara Mlimba na kutoka Ifakara kwenda Mlimba hazijaanza kujengwa. Nashika shilingi, itakuwa wa kwanza. Haiwezekani tunakwenda tunafanya maamuzi ya kisiasa katika mambo ya msingi ya wananchi. Haiwezekani kwa dhati. Niombe tuanze kukamilisha kuunganisha mikoa ili sasa twende kwenye wilaya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kuna mtu mmoja anaitwa GN. Huyu GN ni mtu gani? Najiuliza, GN yuko sayari gani? Yuko sayari hii hii au yuko sayari nyingine? GN huyu ni mtu gani ambaye amekuwa adimu sana kupatikana? GN. Kosa tunalofanya wame centralize. Leo hii GN inatoka TRA makao makuu. Kwani ku decentralize kuna kosa gani? Sisi tuna meneja wa wilaya, wa mikoa wa TRA. Sitoke GN huko. Leo miradi karibu 600 anatoa mtu mmoja kule makao makuu TRA. Ataweza kazi hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa mimi niombe, nishauri serikali hasa Wizara ya Fedha iachane ku centralize mamlaka inayohusika na GN, i decentralize katika level za mikoa, wanaweza kufanya kazi hiyo ili miradi yetu iendelee haraka. Na procurement process zinakwama sana kwa sababu ya GN. Mkandarasi haanzi kazi kwa sababu ya GN. Huyu GN ni mtu gani? Naomba anapatikana sayari hii dunia hii au yuko sayari ya Mars? Asante. Naomba kuwasilisha.
Asante.